Mheshimiwa Padre Achilles Narcis Charkula, katibu wa jimbo, Mheshimiwa Padre Fidelis Boya, paroko wa parokia yetu jirani na uliye mama wa parokia iliyotuzaa Buronge na uliye dekano wa dekania yetu ya Kigoma, mpendwa Padre George Muhanuka, uliye mdogo wake na Padre marehemu Padre Anthony Kizanye, kama mapadre wa parokia yetu ya Buronge, wapendwa wa mapadri wote mliopo, wapendwa wa masista, wapendwa mabradha, mpendwa mama yetu Lea na wanafamilia wote, makatekista na waamini wote na ndugu na jamaa wote tuliopo, imani shimwe. Tumsifu Yesu Kristo. Moyo wangu umejaa furaha kwa sababu hii kwamba tumeongozwa na ule mshumaa wa matumaini tuliopewa tulipobatizwa, tukajua kwamba tumezikwa pamoja na Kristo na kwamba tutafufuka pamoja na Kristo. Na kwa hiyo mwanga ule ndio ambao umetuongoza sote tukaja katika misa hii takatifu kusali kwa ajili ya baba yetu huyu ambaye Mungu amemwita kutoka kwetu. Kama walivyotangulia waliotoa neno la shukrani, nami nawashukuru sana mapadre kwa uwepo wenu. Najua siku hii ni ngumu, na hasa kwa kuwa ilikuwa imetanguliwa na jana na wengine na juzi tulipokesha kwa ratiba zile na mwili kule Kabanga, lakini basi mmeweza kuweka pembeni hayo, mkasema mje kwa pamoja tuendeleze ule ushirika wa watakatifu walioko mbali na walioko karibu, ushirika ule wa kipadre pamoja na baba yetu Anthony, lakini pia ushirika na sisi tunaobaki kuja kutoa faraja kwa familia hii, kuwapa faraja, lakini pia kumwombea mwana wa familia hii na padre mwenzetu. Uwepo wenu umekuwa ni tiba, faraja kwa wote wanaotuona tukiwa tuko mbele yao namna hii. Napenda kuwashukuru masista pamoja na mabradha mliokuja katika ule umoja wetu ule wa uwuki wa kiparokia, lakini pia wa kidekania. Katika uwakilishi huo pamoja na mengi tunayokuwa nayo, basi uwepo wetu huu mahali hapa ni uwepo ambao unafariji. Napenda kwa moyo wangu wote kuwashukuru wanaparokia wote wa Buronge. Nikipiga macho na waona wawakilishi wa vigango vyetu vyote sita, na tena inayotia hamasa zaidi na inayotia hamasa pamoja na kutoa faraja ni waamini wa kutoka kule kwenye kigango cha Mabonde kuinama huko mjini Mtanga, ambao mmekuja kwa ajili ya kushiriki tukio hili la kiimani, la kusali, lakini pia la kijamii, la kutoa faraja kwa mwana parokia wetu huyu, baba yetu padri wa jimbo la Kigoma, ambaye Mwenyezi Mungu amemwita kutoka katika maeneo yetu. Asanteni sana wanakwaya katika ushirika wenu huo mliouonyesha wa kujiweka pamoja kwa muda mfupi na kuja bila kujali zile ratiba zenu mlizokuwa nazo za wikendi, na kusema hili nalo linainjilisha, tuje tuseme sala kwa ajili ya baba yetu, lakini pia tufarijiane na kukumbushana kwamba sote ni mahujaji, lakini katika yale matumaini ambaye tumaini letu ni Kristo. Kama alivyosema mhubiri, na ambaye nachukua nafasi hii kumshukuru kwa utayari wake huo na kuongozwa na Roho kuchagua maneno ya kuweza kutoa faraja, lakini pia na kutuimarisha. Basi jipeni moyo, mama jipe moyo, ndugu wanafamilia na wale mliofanywa kuwa ndugu wa damu wa familia hii kwa sababu ya kuolewa ama kuoa katika familia hii, na wale wote ambao tuko ndugu wa familia hii, tujipe moyo Na kwa kweli niruhusu niendelee kusema kwamba kama ulivyosema, Bwana anabaki kuwa daima ni mchungaji wenu. Tuendelee kuombeana, tuimarike katika imani, ili yaliyo magumu, yaliyo ya furaha daima yaendelee kutubakiza katika safari hiyo ya matumaini katika Kristo ambaye yeye ni tumaini letu. Tuendelee kuwashukuru kwamba uwepo wetu huu unaweza kuhesabika, na tukipiga picha ukaona huyu alikuwa amekaa na nani, amekaa na nani. Basi Mungu aliye na uwezo wa kutupiga picha na kutuweka pamoja hata kama hatuko pamoja, aendelee kutuona katika ule ushirika wa kusali daima kwa ajili ya roho ya marehemu Padre Anthony Kizanye na hawa ndugu zetu, lakini pia tukisali kwa ajili ya marehemu walio ndugu zetu, jamaa zetu, rafiki zetu na marehemu wote walioko toharani. Asanteni kwa uwepo wenu, asanteni kwa kila ambacho mmefanya kwa ajili yetu, asanteni kwa kile ambacho pia mtaendelea kufanya kuendelea kuiweka imara familia hii na kuendelea kuwekana imara ili sisi sote tudumu daima tukichungwa na Kristo aliye mchungaji wetu wa kila siku. Mungu mwema atutunze sote na atujalie daima kifo ambacho ni kizuri, yaani tukiendelea kuhudumiwa na kanisa kama ambavyo baba yetu pia ameendelea kuhudumiwa na kanisa hata dakika ya mwisho, ili baada ya kufungwa historia yetu hapa duniani ifunguliwe historia yetu ile ya kule mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Basi pamoja na kwamba nimeshamalizia kusema yote ambayo mimi nilikuwa nimeyapanga